Rais wa Marekani Bwana Donald Trump ameonyesha matumaini kwamba Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky pamoja na Rais wa Urusi Vladimir Putin watahudhuria kwenye mazungumzo ya amani huko Istanbul ambayo yanatarajiwa kufanyika tarehe 15 mwezi Mei mwaka 2025, akidokeza kwamba mkutano huo unaweza kutoa matokeo mazuri sana, akisema nadhani tunaweza kuona matokeo mazuri kutoka katika mkutano huo wa Alhamis tarehe 15 huko Uturuki kati ya Urusi pamoja na Ukraine. Na Bwana Donald Trump amezungumza maneno hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka 2025. Anasema nadhani viongozi wote wawili watakuwepo. Hata niliwaza kuhusu kuhulka hiyo, siko hakika nitakuwepo wapi siku hiyo ya Alhamis, ila nitakuwa na mikutano mingi sana. Lakini kauli hiyo inakuja wakati ambapo Putin amekataa kusitisha mapigano mara moja na badala yake amependekeza mazungumzo ya moja kwa moja ya amani yaanze huko Istanbul kuanzia hiyo tarehe 15 ya mwezi wa 5, ambapo rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky amesema yuko tayari kukutana na Putin huko Uturuki ana kwa ana, ambapo Kremlin yenyewe imesema kwamba inaye vitu ambavyo wanahitajika viweze kukamilishwa kwanza. Sasa Donald Trump amesema kwamba yeye anatetea kwa nguvu mkutano wa Istanbul ambao amesema hii ni fursa muhimu sana ya kukomesha vita ambayo imedumu kwa muda wa miaka mitatu. Anasema mkutano wa Alhamis kati ya Urusi pamoja na Ukraine ni muhimu sana na ninashinikiza mkutano huu uwezekane. Nadhani mambo mazuri yanaweza kutokea kutokana na mkutano huo. Akijibu maoni ambayo yamezungumzwa na rais wa Ukraine Bwana Donald Trump amesema anakaribisha uwezekano wa Bwana Donald Trump kuhudhuria mkutano huo wa Uturuki, akisema ni wazo sahihi. Kauli ambayo imezungumzwa na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anasema nimeunga mkono wazo la Rais Trump la mazungumzo ya moja kwa moja na Putin na nimeelezea wazi wazi utayari wangu wa kukutana. Nitakuwepo Uturuki. Natumai Warusi hawataepuka au hawatohudhuria mkutano huo, bali watakuwepo katika mkutano huo. Anasema na bila shaka sisi sote huko Ukraine tunashukuru ikiwa rais wa Marekani Bwana Donald Trump anaweza kuwa huko nasi katika mkutano huu huko Uturuki, ambapo rais wa Uturuki Bwana Recep Tayyip Erdogan ndiye mtu ambaye anaandaa mkutano huo wa ngazi ya juu kabisa. Na wakati Bwana Volodymyr Zelensky alipoulizwa kama ana mpango wa kusafirisha au mpango wa kusafiri hata kama Urusi yenyewe haitaki kabisa kukaa katika makubaliano hayo, au ikiwa rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin atakataa kwenda katika mkutano huo, anasema tuko tayari kwa chaguzi zozote, lakini bila shaka tunasubiri jibu tofauti kuhusu kusitisha mapigano. Na Ukraine ilikubali pendekezo la Marekani la kusitisha mapigano bila masharti kwa siku 30 mnamo Machi 11, lakini walikuwa wanasubiri idhini ya Urusi ambayo yenyewe bado haijatoa matamshi yoyote. Sambamba na hayo, Ujerumani walitoa kauli ya mwisho kwa Moscow na wanasema kwamba Urusi inatakiwa ikae kwenye meza mazungumzo na Ukraine, na wanasema kitendo ambacho kimefanywa na Urusi ni kitendo cha kishujaa ambacho kinaonesha namna gani ambavyo serikali ya Urusi inatakiwa na yenyewe kukaa katika meza ya mazungumzo. Lakini hadi tunapozungumza ni kwamba hao washirika wa Ukraine ambao ndio waliokuwa wanaonekana wanaisaidia Ukraine kwa kiasi kikubwa, tunasema wameisaliti Ukraine na wameivua nguo Ukraine, kwa sababu wao ndio mara ya kwanza ambao walimwambia rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky kamwe asije akakubali kukaa kwenye meza ya mazungumzo na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Lakini sasa hivi mnasikia na wenyewe wanasema wanafurahishwa sana kuona kama watakaa kwenye meza ya mazungumzo kati ya rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin pamoja na rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky. Hii inamaanisha kwamba siku zote tunazungumza kwamba hao jamaa weupe hao huwa ni watu ambao sio wa kuwaamini sana. Yaani wakikwambia sasa hivi ni asubuhi, basi kama kuna uwezekano jitahidi uamke, nenda utazame kama kweli pamekucha au la, kwa sababu katika nyakati kama hizi ndipo walipokuwa wanatakiwa kuonesha ule mshikamano wao wa dhati na taifa la Ukraine kuliko hiki ambacho wanakifanya sasa hivi. Na tumeona rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky kupitia katika machapisho mbalimbali, yani tokea Urusi imetangaza kwamba iko tayari kukaa kwenye meza ya mazungumzo na rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky, yani nakwambia kuna burudani ya aina yake. Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky, yani kila baada ya nusu saa anachapisha bandiko katika mtandao wa X akisema kwamba yuko tayari kukaa kwenye meza ya mazungumzo, labda Warusi wenyewe wagomee mazungumzo hayo. Sasa kupitia katika ukurasa wa X ambao alichapisha Bwana Volodymyr Zelensky, na hii ameichapisha baada ya rais wa Marekani Bwana Donald Trump kutangaza kwamba anadhani pia anatamani sana angekuwepo katika mkutano huo. Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky, mnajua kaandikaje? Akaandika maneno haya yafuatayo, na hii posti ameichapisha majira ya saa 12 dakika 49 kwa saa za Afrika ya Mashariki tarehe 12 Mei mwaka 2025, akisema hivi: I have just heard President Trump's statement, very important words. I support Potter's idea of a full and unconditional ceasefire long enough to provide the foundation of diplomacy, and we want it. We are ready to uphold the silence on our end. I support President Trump with the idea of direct talk with Putin. I have openly expressed my readiness to meet. I will be in Turkey. I hope that the Russian will not evade the meeting. And of course, all of us in Ukraine would appreciate it if President Trump would be there with us at this meeting in Turkey. This is the right idea. We can change a lot. President Recep Tayyip Erdogan can indeed host the highest level meeting. Thank you to everyone who is helping. Hii ilikuwa ni kauli ya Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky. Yaani jamaa sasa hivi, yani hata wewe sasa hivi ukisema unaunga mkono rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin wakae kwenye meza ya mazungumzo, Bwana Volodymyr Zelensky anaweza akakubaliana na wewe. Unajua ni kama amechanganyikiwa fulani hivi. Yani kwanza haamini hiki ambacho kimetangazwa na Urusi, ijapokuwa wao wa Ukraine walisema wanahitaji kusitishwa kwa mapigano kwa muda wa siku 30 before waende kwenye hiyo tarehe 15, lakini Urusi wao wameignore, wamekataa kwa sababu Ukraine walikataa kusitisha mapigano. Walifanya baadhi ya mashambulizi wakati ya siku ya ushindi ambayo ilikuwa ni tarehe 9 ya mwezi wa 5 mwaka 2025. Kwa hiyo Warusi wao wamesema hawawezi wakakubali kusitisha mapigano, na ndio maana tunapozungumza sasa hivi ni kwamba kuna mitaa na miji mbalimbali imeendelea kutandikwa na Urusi. Sasa kupitia hiyo kauli ambayo imezungumzwa na rais wa Ukraine akisema kwamba nimesikia kauli ya Rais Trump, maneno hayo ni muhimu sana. Naunga mkono wazo la Donald Trump la usitishaji wa vita kamili usiokuwa na masharti wa muda wala kutoa msingi wa kidiplomasia. Tunaitaka na tuko tayari kushikilia ukimya juu ya mwisho wetu. Nimemuunga mkono Rais Trump kwa wazo la mazungumzo ya moja kwa moja na Putin. Nimeeleza wazi utayari wangu wa kukutana. Nitakuwa Uturuki. Natumaini kwamba Warusi hawatakwepa mkutano huo. Na bila shaka sisi sote nchini Ukraine tutafurahi ikiwa Rais wa Marekani Bwana Donald Trump atakuwa nasi katika mkutano huu kule Uturuki. Hili ni wazo sahihi. Tunaweza kubadilika sana. Rais Recep Tayyip Erdogan anaweza kweli kuwa mwenyeji wa mkutano huu wa ngazi ya juu zaidi. Asanteni kwa kila mtu ambaye anaisaidia Ukraine. Hii ilikuwa ni kauli ambayo imezungumzwa na Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky, kumaanisha kwamba jamaa kama nilivyosema ni kama haamini fulani kwamba Warusi hivi ni kweli wamekubali au Kremlin kwa maana ya Urusi wanatania, lakini that's the reality. Sasa nimeona Kremlin kwa maana ya Urusi wao wametoa tamko lao kuhusu mazungumzo ambayo yanapendekezwa ya amani pale nchini Ukraine. Moscow imesema hivi, inayo nia ya kweli ya kupata suluhisho la kudumu la mgogoro. Msemaji wa ikulu ya Kremlin Bwana Dmitry Peskov anasema Urusi iko tayari kuanzisha tena mazungumzo ya moja kwa moja ya amani nchini Ukraine, lakini wamesisitiza kwamba inatakiwa Moscow ijitolee kwa nia ya dhati kufikia suluhisho la kudumu la mgogoro huo. Ifahamike, rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin Jumapili alitoa fursa ya kuanza upya kwa mazungumzo ya moja kwa moja bila masharti yoyote huko Istanbul, Uturuki, ambapo Kiev ilijiengua kwa upande wake mwaka 2022. Na najua ndugu zangu wengi mtakuwa mnafahamu sana kwa sababu ni moja kati ya issue ambayo niliripoti sana. Hata hivyo, Ukraine ambayo inaungwa mkono na mataifa kadhaa ya Ulaya wamesema kwamba inatakiwa Urusi ikubali kusitisha mapigano kwanza kama sharti la mazungumzo hayo, baada ya rais wa Marekani Donald Trump kusema kwamba Kiev inatakiwa kukubali mara moja pendekezo la mazungumzo ya moja kwa moja bila masharti. Na rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky amesema yuko tayari kukutana na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin bila masharti ya aina yote. Sijui kama mnaelewa. Yaani iko hivi, Ukraine wao wanasema wanahitaji kukaa kwenye meza ya mazungumzo na Urusi, lakini mara ya kwanza walizungumza kwamba hawawezi kukaa na Putin kama Putin hatakubali kusitisha mapigano kwa muda wa siku 30. Putin akasema okay fine, mimi sitaki kusitisha mapigano kwa muda wa siku 30. Amueni ambacho mnataka kuamua. Sasa hiyo kauli ya Ukraine kusema kwamba hawako tayari kukaa na Putin kwenye meza mazungumzo kama Urusi hawatakubali kwenye kukaa kusitisha mapigano kwa siku 30 ilimchafua bwana Donald Trump, yani ilimchukiza sana. Akatoa tamko akawaambia rais wa Ukraine bwana Volodymyr Zelensky, unatakiwa ukubali iwe Urusi wamesema watasitisha mapigano kwa muda wa siku 30 au Urusi hawajakubali kusitisha mapigano kwa muda wa siku 30, ni lazima ukubali. Rais wa Ukraine unajua akasemaje? Akasema sawa, niko tayari basi, tutakaa kwenye hayo mazungumzo hata kama Urusi hawatakubali kusitisha mapigano kwa muda wa siku 30. Lakini baadaye tukaona wanasema Moscow wenyewe wanaweza wakasitisha mapigano ila wanatoa condition. Maafisa wa Urusi wanasema hivi, kama watasitisha mapigano, hii inaweza ikaifanya Ukraine ijipange upya na vikosi vyake ambavyo vimechoka kuendelea na kampeni ya uhamasishaji. Kwa hiyo Moscow wanasema kwamba usambazaji wowote ule wa silaha za magharibi kwa Ukraine unatakiwa kusimamishwa katika kipindi chote cha kusimamisha au cha kusitisha mapigano. Sijui kama mnaanza kuielewa hii hoja. Yaani Urusi wao wanasema hawataki kukaa kwenye meza mazungumzo na Ukraine wakiwa wamepewa masharti, ila wao Warusi wanatakiwa watoe masharti kwa Ukraine na masharti hayo yanatakiwa kufuatwa. Sasa Ufaransa, Ujerumani, Uingereza, Poland, Italy na mataifa mengine washirika wa Ukraine wamekutana leo pale nchini Uingereza na wamekutana na yule waziri Lammy, na moja kati ya yale ambayo walikuwa wanajadili ilikuwa ni ikiwa Marekani ambaye ndiye aliyekuwa kiongozi mkuu wa kuipa kiburi Ukraine endelee kupambana na Urusi, amesema wanatakiwa waache hizo habari zao, Ukraine wakae kwenye meza ya mazungumzo. Wao walitengeneza kaumoja kao, wakasema sisi tutaisaidia Ukraine popote itakapokuwa, na tutaisaidia kisilaha, tutaisaidia kiulinzi na ikibidi kiuchawi. Sasa kilichokuja kutokea unajua ni nini? Hao wote baada ya Urusi kuambia okay, sawa, sitaki nione mtu yote anapeleka silaha pale nchini Ukraine, wamefyata mkia wote, wamekubali na wamesema watapeleka hizo silaha. Guess what? Ni kwamba kwenye hii special military operation mtu wa mwisho kabisa ambaye ana maamuzi, yani ni kama mtu ambaye ana ufunguo wa kwenda kwenye ufalme wa mbingu ni rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Na ndiyo maana kila mnaposikia kuna ceasefire, mtu pekee anayetoa maamuzi ni Marekani kupitia Urusi. Yani Marekani anaongea kwanza na Urusi, halafu anamplease Urusi, anamplease Vladimir Putin, halafu Vladimir Putin anamwambia okay fine, basi unaweza ukawaambia hicho ambacho kinaendelea. Sasa nchi za kimagharibi sasa hivi zipo katika mkwamo mkubwa sana, hawaelewi Ukraini kwa sasa hivi baada ya Urusi kama watakubali kukaa kwenye meza ya mazungumzo hiyo tarehe 15 Mei, nini itakuwa hatima ya Ukraine? Kwa sababu moja kati ya sababu ambazo zimefanya Warusi wakubali kukaa kwenye meza ya mazungumzo ni pamoja na Marekani kuiambia Ukraine kwamba ni lazima iyatambue yale maeneo yote ambayo yamejiunga na Urusi. Lakini pili, Marekani imesema Ukraine haitakuwa katika mipango ya kujiunga na NATO. Tatu, Marekani wakasema Ukraine haitakuwa sehemu ya mipango ya kuwa mwanachama wa EU. Na hayo yote yalikuwa ni matakwa ambayo yametangazwa na Urusi, na ndiyo sababu ya Urusi kuanzisha hiyo special military operation. Sijui kama nimefanikiwa kuwachanganya au nimewaelewesha, mnaelewa nini ambacho kinaendelea, lakini all in all ni kwamba hii game inachezwa game ya kiume sana, na mtu pekee ambaye anaicontrol hiyo karata mpaka sasa hivi ni rais wa Urusi Bwana Vladimir Vladimirovich Putin.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.